Mwingine anapofikia kwa dhiki amekaa anasema Mungu yuko wapi?
One, whenever he gets to problems, all about sorrows, he questions, where is God now?
Kwanza Bwana Mungu na Kristo Yesu Bwana wetu
First of all, the Lord God and Christ Jesus our Lord
wako karibu sana na mtu mwenye dhiki, haiko mbali.
are very close to one with problems, not far from him.
Mwenye dhiki na mashaka, basi Mungu yuko karibu na wewe kabisa, anakuangalia utaamini nini, utasemaje, utaaminije?
One with problems and complications, normally God is very much at hand with you. He's just looking at you. What will you believe in? What will you say? How will you believe in?
Je, utafurahi ili nionekane maishani mwako?
Will you be happy for I to be manifested in your life?
Amani kwamba Bwana hakuniitia mashaka haya.
Peace that the Lord never called me for these problems.
Alafu sasa matendo yako pia,
Then your deeds forward.
tarajia mema hayo kwa Mungu na unatenda nini?
You're expecting for those good things from God, and what are you doing then?
Maana kinachookoa mwanadamu si imani tu.
Because what saves a man is not only faith.
Mwanadamu huhesabiwa haki kwa matendo yake.
A human being is justified by his own works. Faith and your works.
Imani na matendo yake, imani na matendo yake.
Faith and your works.
Haleluya!
Hallelujah.